Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idha aradta shay'an yadumu, pindi ukitaka kitu chako na jambo lako lidumu katika maisha yako, la tatahaddath anhu kathiran amama albashar, usilizungumze sana mbele za wanadamu. Ndugu zangu, tabia mbovu ambayo ipo katika huu ulimwengu, mtu akimiliki kitu kidogo tu tayari anaanza kukitangaza katika mitandao ya kijamii. Mtu akimiliki mali na pesa tayari anaanza kuzishika katika mitandao ya kijamii na kuonyesha watu kama ana pesa. Usidhihirishe neema yako mbele za watu, kuna mahasidi ambao watakuhusudu. Umemiliki kijibilioni moja tu tayari unaanza kutangaza kila sehemu. Vijibilioni vijiwili tu unaanza kutangaza kila sehemu kama unamiliki pesa. Watu wakikuhusudu unasema nahusudiwa. Aliyekwambia uonyeshe mali yako ni nani? Maal asafi shadid, cha kusikitisha zaidi ndugu zangu, watu hata wakimiliki neema ya mke mzuri wana tabia ya kumtangaza mitandaoni. Allahu akbar. Mtu akimiliki kamke chake kazuri anaanza kukaposti posti mitandaoni, kukatangaza, kujionyesha ya kwamba ana mke mzuri. Akitongozwa utamlaumu nani? Mkeo akitongozwa, akitukanwa utamlaumu nani? Watu wakikuhusudu utamlaumu nani? Msipende kudhihirisha mali zenu, neema zenu, vitu vyenu. Msizungumze malengo yenu ambayo mnayo mmeyapanga yawafungulie maisha yenu, malengo yenu msiyazungumze mbele za watu. Ukitaka malengo hayo yadumu, ukitaka vitu hivyo vidumu, usividhihirishe kwa watu, kwa sababu ukividhihirisha utapata maadui, utapata mahasidi wenye kukuhusudu. Tuachane na tabia mbovu hii ndugu zangu, ili vitu vyetu vidumu katika maisha yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.